NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Naitwa Engineer Redempta Samuel, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya utekelezaji na uzingatiaji wa sheria ya mazingira. Na kama tunavyojua kwamba tuko katika wiki ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ambapo tunasema kwamba Tanzania ni moja, tutunze mazingira ili yatutunze. Na kama baraza, mojawapo ya changamoto ambayo ipo inasababisha uharibifu wa mazingira ni matumizi ya mifuko ya plastiki, ambapo serikali ilikwisha chukua hatua ya kuandaa kanuni ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Kama baraza tunaona kwa kiwango fulani kuna utekelezaji wa kanuni hii, kwa maana ya kwamba ile mifuko ya rambo ambayo tulikuwa tunaitumia kubebea vitu hatuioni. Lakini kuna changamoto ya matumizi mabaya ya vifungashio, kwa sababu kanuni ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki iliruhusu baadhi ya matumizi ambayo ni kwa ajili ya kuhifadhi ubora wa vitu, ubora wa bidhaa kwenye viwanda, kwenye sekta ya kilimo na kadhalika. Lakini kumetokea matumizi mabaya ya vifungashio. Jamii imegeuza vifungashio kuwa vibebeo. Kifungashio kinatakiwa kifungashe bidhaa kabla ya kupelekwa sokoni. Kwa hiyo, kwa kuwa tuko kwenye wiki ya kuendelea kutoa elimu kwa maafisa mazingira wa wilaya na mikoa ambao ndio wasimamiaji wakubwa wa utekelezaji wa sheria ya mazingira kwenye maeneo yao, tumeendeleana kupeana elimu kuitambua vifungashio ambavyo vinaruhusiwa na vifungashio ambavyo haviruhusiwi. Na kikubwa tulichokiongelea kwa siku ya leo ni kwamba kifungashio kama kifungashio hakitakiwi kuwepo sokoni. Kinachotakiwa kuwepo sokoni ni bidhaa iliyofungashwa. Kwa hiyo mwananchi, mteja wote anavyoenda dukani kununua kitu, anapowekewa ile bidhaa kwenye kifuko cha plastiki, kile tunakihesabu ni kosa kisheria, kwa sababu kimetumika kama kibebeo na hakikufungasha bidhaa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kwamba wananchi tuendelee kusimamia uchafuzi wa mazingira wa mifuko ya plastiki usiwepo kwa kutumia mifuko mbadala. Ipo mifuko mbadala, mifuko inayorejelezeka. Twende na vikapu sokoni kununua bidhaa, tutumie mifuko inayooza na kadhalika, ili tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa katika hali ya usafi, kwa sababu tunashuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira unaotokana na mifuko ya plastiki. Ndio maana serikali imekataza matumizi ya mifuko hii. Baraza likishirikiana na wadau mbalimbali katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki, ambapo wapo maafisa mazingira wa wilaya, mainspekta na kadhalika, tunafanya kaguzi. Serikali haijalala. Tunajua kwamba kuna uingizaji wa mifuko kutoka nchi za jirani unaoingia kinyemela, lakini serikali NEMC ikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kusimamia hilo na kufanya ukaguzi, na kwamba yoyote anayebainika baraza linamchukulia hatua. Kwanza tunataifisha ile mifuko kwa ajili ya kwenda kuiteketeza ili isirudi kwenye mazingira, lakini pia wanatozwa faini na wakati mwingine wanapelekwa mahakamani.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.